Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu wa kwanza kupata habari, details na matukio yote ambayo hapa yanakuwa yanaendelea. Kitu kikubwa ni kwamba nakupa tu information ambayo inaendelea juu ya timu ya Simba Sports Club. Tunafahamu Simba Sports Club mpaka sasa hivi hajapata nafasi ya kufuzu katika kombe la CAF Champions League na wametolewa na timu ya Jwaneng Galaxy. Kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Simba wamepangwa kucheza katika michuano ya CAF Confederation Cup. Sasa hii hapa ni addition second preliminary round ambapo Simba atapangiwa na moja kati ya timu ambayo leo hii itapata nafasi ya kuchaguliwa. Unafahamu kwamba leo kuna zile timu ambazo nane ambazo moja kati ya timu hiyo itapata nafasi ya kucheza na klabu ya Simba kwenye ile raundi ya kuzungusha, wanasema kuzungusha zile karata, huyu acheze na nani na huyu acheze na nani. Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimepata nafasi ya kucheza kombe hili la CAF Confederation Cup au Cup. Sisi tunaita kama ni kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo baada ya kutoka kwenye kombe la CAF Champions League sasa hivi tunacheza kombe hilo la CAF Confederation Cup. Maongezi yamekuwa ni mengi sana, Simba atapangwa na club gani? Kwa sababu moja ya club ambazo zipo ni kuna timu ya Gor Mahia tunaifahamu kutokea kule katika nchi ya Kenya. Sasa kitu kikubwa ni kwamba je, Simba wanaweza kufanya makubwa katika michuano hii ya CAF Confederation Cup au ndio mwaka huu umekuwa mbaya zaidi? Kwa sababu mchezo wa Jwaneng Galaxy umeweza kuwafanya wawe ni miongoni mwa timu ambayo sasa hivi kama yenye kubezwa. Je, katika mchezo huu ambao wanaenda kucheza au wakipangwa na hii timu ambayo itachaguliwa katika hizi miongoni mwa timu, kuna timu ya Gor Mahia kutoka Kenya FC, lakini pia vile vile kuna timu ya Marumo Gallants kutoka South Africa, kuna timu ya JS Saoura kutoka Algeria, kuna timu ya Red Arrows kutoka katika nchi ya Zambia, lakini pia vile vile kuna DC Motema Pembe kutokea DRC Congo, lakini pia vile vile kuna Al Ahli Tripoli, hawa wanatokea Libya. Tunafahamu Al Ahli Tripoli mchezo wao wa kwanza walicheza na timu ya Tanzania ambayo ni Biashara United, lakini kutokana na changamoto ambazo zilizojitokeza hatimaye timu ya Al Ahli Tripoli waliweza kupewa pointi tatu muhimu baada ya timu ya Biashara kuto kufika katika uwanja wa Al Ahli kule katika nchi ya Libya. Lakini pia vile vile inayofuata ni Interclube ambayo hii inapatikana Angola, lakini pia vile vile kuna Binga FC pia vile vile kutoka katika nchi ya Mali. Kila mmoja ana ya kwake, anaweza kuzungumza katika hizi karata ambazo hapa tunaziona za timu nane, timu moja tu ambayo inaweza kucheza na timu ya Simba Sports Club katika hatua ya addition second preliminary round. Unahisi ni timu gani ambayo itapata nafasi ya kucheza na timu ya Simba? Yote kwa yote, mimi na wewe tunasubiria kufahamu wanasema lile gurudumu litavyokuwa linazungushwa na moja ya timu kupata nafasi ya kucheza na klabu ya Simba. Nini maoni yako katika mchezo huu ambao Simba wanaenda kucheza katika kombe la CAF Confederation Cup? Wapi Simba walifeli wajiimarishe wakae sawa? Wapi Simba walikuwa wamepoteza waweke sawa, ili mradi kikosi chao kionekane ni kikosi kipana, lakini pia vile vile kikosi ambacho chenye uhai zaidi haswa katika michuano hii mikubwa zaidi ya CAF Confederation Cup. Tunafahamu kwamba mwaka jana timu ya Raja nadhani timu ya Raja Casablanca ndio walikuwa mabingwa wa kombe hili la CAF Confederation Cup. Simba tunakumbuka waliweza kufika hatua ya robo finali katika kombe la CAF Champions League, lakini mwaka huu imeonekana ni timu ambayo yenye matokeo mabaya ambayo haijafanya vizuri, lakini huku hawapo Simba peke yao, kuna timu ya TP Mazembe, lakini pia vile vile kuna timu ya AS Vita, moja ya timu ambazo ni ngumu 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 sana, lakini pia vile vile kuna timu ya Orlando Pirates pia wapo huko. Je, unahisi ni nani ambaye atapata nafasi ya kufuzu kuelekea kucheza mchezo wa wanasema second preliminary round? Bana, mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa mwenye kutisha sana. Bana, hii ni Gen X Online TV, wakati wako ni huu, subscribe, like, comment ili mradi uwe wa kwanza kupata habari.